Asante, asante kanisa. Thank you, thank you, thank you. Asante. Niseme waziri rafiki yangu, Waziri Ruku, mchungaji wetu and your lovely wife and your deputy pastor na uongozi wote wa kanisa. Niende kwa Gacheri before hata niende kwa mheshimiwa ambaye Gacheri ndiye mheshimiwa mkubwa hapa sana leo, kwa sababu yeye ndiye amefanya tukue hapa siku ya leo. Mheshimiwa wenzangu, Mheshimiwa Mpuru Aburi, rafiki yangu mkubwa sana bungeni, Mheshimiwa Wamuthende, I knew Wamuthende before he came to parliament kwa maneno yetu ya urafiki, ndio maana nilikuwa mbele kabisa. Madirectors wote, speaker wetu Thiriku, Speaker Mbabu, Gaturo the host MCA, Chief of Staff, nikikuona naona governor and the whole county government na uongozi wote, all directors, all CEOs, board members, marafiki wetu kutoka Embu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mko salama? Niseme yangu itakuwa machache kwa sababu ya muda. Kwanza waziri, ni kukushukuru before niite waheshimiwa. Nataka kushukuru because wakati wewe ulifanywa waziri, was it on a Thursday or Friday? I think it was on a Thursday or Friday. Friday. Sisi na akina Mpuru tukaform camp yetu, tukainsist Ruku, Ruku, Ruku. President akatuambia hataki by election, hataki mtu mwenye ako kwa kiti. Tukamwambia hapana. Thursday it was confirmed Friday Ruku is becoming a waziri. Na wakati Ruku alifanywa waziri, his first stop for Thanksgiving was in Chuka Igambang'ombe constituency. Before even going to Embu, he came to Chuka Igambang'ombe constituency. So waziri, mimi nataka kushukuru sana kwa ile heshima umepea hii constituency. Umekuja mara nyingi. Huyu mtu nikwambie Bishop, unajua hata mimi niko na cheo kidogo. Ruku na coordinate executive ya hii region na mimi ndio chairman wa wabunge wa hii region, wa Mount Kenya East region. Ndio maana saa zingine watu wakianza pettiness I keep off because I'm a bigger leader. Mimi naambiangwa you should rise above some levels and uonekane kama kiongozi. So I rise. Si ati nakuanga mjinga, ni vile nimejua ku rise above mambo kidogo kidogo unaenda juu. So waziri, tunataka kushukuru sana. Huyu Jao, huyu Fred. Jao my friend, ni wale watu wanaitangwa apostle, ni watu wa kuhubiri. Na kuomba. Unajua Jao tumeanza naye mbali. Anajua hii kanisa tumefungua na yeye hapa. We've done a lot of work. It just we don't oversee what we do. Huyu mtu unaweza mkuta akiomba huko kwa kanisa pekee. So he's a man who prays for this nation and he's a man vile uliambiwa who respects leadership. He's a man who respects leadership na ni mtu wa hii serikali. So when you are here, jua uko in the right place. The World Harvest Church supports the government. Ruku. I can confirm that to you with a lot of confidence that you are in the right place. Bwana Muthende, nilikuwa naambia Muthende hata rangi imerudi. Kasherifu, unakumbuka? Ulikuwa unaangalia Muthende unashindwa ni Muthende huyu. Ameisha mpaka rangi. Tumekazana. Kasheri alikuwa captain pale. Tukang'ang'ana, tukang'ang'ana, tukang'ang'ana. Ruku tulikuwa tumeongozwa na Ruku. Kindiki akakuja akatufunza slogan ya ndenda kwigua atiri wa Muthende wa Muthende wa Muthende wa Muthende. Na mimi nikaenda hapo nikakuta tumefinywa. Mtu mwingine amekuja akasema ndawa ile kalinde na yole no Muthende. Na mimi nikaenda hapo nikasema ni ukweli, ile ndawa tuko nayo ya stima ni Muthende, ya maji ni Muthende, ya barabara ni Muthende. Ikashika kabisa, ile ingine ikakufa. So tulifanya kazi nyingi mpaka tukashinda ile kiti. Bwana Mburu, asante. Na sasa kwa sababu ya muda, na nataka mtusalimie, na najua mmekuja kusupport Gacheri na hii kanisa. Kwanza nitapeana apology moja tu. Niko na apology ya rafiki ya Gacheri na rafiki yetu Honorable Kareke Mbiuki. Kareke Mbiuki ni mbunge wa Mara, na mimi kama chairman wao huwa wananituma. Kareke was to come to this church today. Hata jana he was to come. Msichana ya ndugu yake mwenye alikuwa university second year Zetech akafanyiwa operation jana, he was airlifted jana from Kirua, he was airlifted to Nairobi, akafanyiwa operation usiku and she passed on. So nimeongea na yeye asubuhi na mama yake, he was very heartbroken. So Gacheri Kareke akaniambia Nilete pole zake. Pastor si ati amekataa kukuja, amekimbia Nairobi na akanituma pia na contribution yake. Mmechukua pole ya Kareke? Najua mimi ndio chairman wao, so wakinituma lazima nikuje. So nataka, sitaki tusalimue na Mburu kwanza because Mburu acha akae hivyo kidogo. Najua Mburu ni dakika kidogo akwambie no peu. So nataka.